Hapo mwanzoni hatukuwa na hiki kipimo, sasa tunaanza.
Ndio.
Baada ya hapa, unafikiri gharama inaweza ikawa cost kiasi gani?
Gharama kuanzia 150,000 mpaka 200,000 kufanya uchunguzi tu, alafu matibabu gharama zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kwa leo tunatoa bure kabisa, lakini utakapo baada ya leo gharama zinaenda kuanzia baada ya hii wiki ya Arusha, gharama zitakuwa kuanzia 150,000 kufanya kipimo mpaka 200,000.
Lakini huduma za nini NHIF, bima zinaweza
Bado tuko kwenye mazungumzo eh. Ndio.
Kwa hiyo sasa, ukitaka we mwananchi wa mkoa wa Arusha, mama mjamzito, ukitaka upunguze gharama ya kipimo, wahi kwenye hii wiki ya kuelekea sherehe ya wanawake duniani tarehe 8. Ukitaka utumie gharama yako bado hujazuiwa, lakini sisi kwa niaba ya mkoa wa Arusha tunampongeza sana Daktari Samia kwa kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya afya na kumtazama mwanamke kama jicho na tumaini la ustawi wa familia zetu na taifa letu kwa ujumla. Tunaishukuru sana Wizara ya Afya kwa Mheshimiwa Waziri wetu Jenista Mhagama, lakini pia taasisi yetu ya moyo kwa mkurugenzi wetu Dr. Kisenge kwa namna ambavyo mnaendelea kuipa heshima taasisi yenu na taifa letu kwa ujumla. Tuwaombe hao wananchi wa mkoa wa Arusha hawa wakiona madaktari wana mambo mengi, uvumilivu wenu na upendo wenu kwao ndiyo furaha yetu na matumaini ya taifa letu.
Ndio. Sawa.
Endelee kuwahudumia kwa upendo na sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Wengine wanaweza kuwa hawana changamoto ya sio mjamzito, lakini na changamoto yake niwahakikishie tu kwamba tunaye RMO hapa amejipanga na timu ya madaktari wengine wako wa kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo ukitoka kwa mtoto, ukitoka kwenye mimba, lakini bado mambo mengine yote ya kina mama ikiwemo mambo ya kansa, yakiwemo mambo ya figo na magonjwa mengine ambayo yanawasumbua kina mama yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo niombe muendelee kuwataarifu wanawake wengine waje, na kwa sababu hii fursa ni bure, 200,000 imelipiwa na Daktari Samia. Yaani ingelikuwa hajailipia wewe ungefanya nini? Na Arusha tumepata bahati na upendeleo mkubwa sana. Rais ameamua kifaa hiki kianze kufanyia kazi wapi? Hapa Arusha. Kwa hiyo nitajisikia vibaya mwananchi wa Arusha, wewe ni mjamzito, alafu mwanao aje apate tatizo eti kwa sababu haukuja uliona uvivu. Nawaomba sana na kuwasihi njooni, na madaktari bingwa watafanya kazi nzuri. Na bahati nzuri huyu ndo daktari bingwa pekee Tanzania tule naye, mtaalamu wa hiki kipimo. Kwa maana yake tumempata mtoto wa Kitanzania aliyebobea na anavyoongea ni kama wa huku kwetu. Si mnamuelewa eh? Akiongeongea kama ni wa kwetu huku. Kwa hiyo tujivunie watoto wa nyumbani, si ndio?
Jivunie Kilimanjaro.
Tujivunie Kilimanjaro kwamba ni mtoto wa nyumbani na taaluma hii inafanyika ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Sasa Mungu awape nini jamani? Unalilia kutombolewa damu. Watu wanaenda kwenye moyo.
Mungu awabariki.
Asante sana.